Urusi iko tayari kukaa meza moja na Ufaransa kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kivipi? Basi karibu sana katika undani wa taarifa hii, na pia weza kubonyeza neno subscribe kama bado hujabonyeza hilo neno subscribe, na asante sana kwa kufanya hivyo, na karibu sana JMTV. Msemaji wa Kremlin, ikulu ya Urusi, wa kuitwa Dmitry Peskov alisema siku iliyopita ya kwamba Urusi haijawahi kukataa mazungumzo na Ufaransa na iko tayari kujihusisha na mazungumzo kwa kiwango ambacho wenzao wako tayari kuzungumza. Rais wa Urusi Vladimir Putin mara kwa mara ametoa ishara ya nia yake ya kushiriki mazungumzo ya maana na mamlaka za kigeni, ambapo Dmitry Peskov aliwaambia hivyo waandishi wa habari alipoulizwa kuhusu maoni yake juu ya matamshi ya hivi karibuni ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Vladimir Putin mara kwa mara ameeleza uwazi wake kwa mazungumzo, hasa mazungumzo ya kujenga ilimaanisha kufikia matokeo fulani. Msemaji huyo alisema hivyo juu ya taarifa ya kujibu waandishi wa habari kuhusu bwana Vladimir Putin kukaa meza moja na Ufaransa au na Emmanuel Macron kwa ajili ya mazungumzo zaidi. "Tuko tayari kwa mazungumzo kwa kiwango ambacho wenzetu wako tayari. Kwa hilo hakuna masharti kabisa ya hilo," alisema hivyo Dmitry Peskov. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aligusa matarajio ya mazungumzo na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ingawa rais huyo wa Ufaransa alithibitisha kwamba hakuwa na mawasiliano na Bwana Vladimir Putin katika miezi ya nyuma, na alionyesha utayari wake wa kuzungumza na kiongozi huyo wa Urusi tangu alipodai anaamini nguvu za mazungumzo. Nukuu ya Emmanuel Macron: "Ningeendeleza mazungumzo na Vladimir Putin. Ninaamini ya kwamba daima ni muhimu kuendelea na mazungumzo." Mwisho wa nukuu kutoka kwa Emmanuel Macron ambaye ni rais kutoka nchi ya Ufaransa. Wakati Emmanuel Macron mara kwa mara ameashiria utayari wake wa kushiriki katika mazungumzo ya maana na yenye mwelekeo wa maana na Moscow, kiongozi huyo wa Ufaransa pia alisema hapo awali hakuona fursa halisi za mazungumzo na Kremlin. Katika miezi michache iliyopita, Emmanuel Macron amejinasibu kama mdhibiti maarufu wa Ukraini na ametoa kauli za pingamizi zinazowalenga zaidi watu wa Urusi. Kabla ya kauli hiyo pia, rais huyo wa Ufaransa Emmanuel Macron Jumatatu ya wiki hii alimhakikishia katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg ya kwamba Paris imedhamiria kabisa bila shaka itaisaidia Ukraini kwa muda mrefu zaidi. Jens Stoltenberg alikuwa ametembelea mji mkuu wa Ufaransa Paris kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa NATO mjini Washington nchini Marekani mwezi ujao, ambapo kwa mujibu wa mkuu wa jumuiya ya kijeshi, msaada zaidi kwa Ukraini ni kazi ya haraka zaidi ya NATO. Uhakikisho wa Emmanuel Macron umetokea hasa wakati ambao pia Ufaransa inaweza upesi kujikuta pamoja na waziri mkuu mpya ambaye haungi mkono sana sera ya Umoja wa Ulaya na NATO ya kuisaidia Ukraini katika mzozo wake na nchi ya Urusi. Emmanuel Macron alisema msaada wetu kwa Ukraini unabaki na utaendelea kuwa mara kwa mara na tutaendelea kuhamasisha kujibu mahitaji ya haraka ya Ukraini, kufikisha ujumbe wa uamuzi wetu wazi, kusimama pamoja na Waukrania kwa muda mrefu. Maelezo yake yalikuja baada ya waziri wa mambo ya kijeshi wa Ufaransa kuitwa Sebastien Lecornu kusema ya kwamba uchaguzi wa ghafla waweza kuathiri ushirikiano wa nchi hiyo na washirika wake kutoka Ulaya. Mabadiliko ya kisiasa yatakuwa yakituma ujumbe ama moja kujitoa kudhoofisha msimamo wa Ufaransa duniani au ujumbe wa uwazi, alinukuliwa hivyo Sebastien Lecornu. Umaarufu wa Emmanuel Macron ambaye amekuwa mmoja wa ufuasi mkali anayeunga mkono uongozi wa Ukraine katika mgogoro wake dhidi ya nchi ya Urusi ambao umeingia miezi ya hivi karibuni, ambapo kura za maoni zinaonyesha kwamba chama cha Macron kinasalia nyuma sana ya NR. Bardella alisema siku ya Jumatatu ya kwamba iwapo atakuwa waziri mkuu hatatuma vikosi au makombora ya masafa marefu katika nchi ya Ukraine. Mwezi Februari mwaka 2024, Emmanuel Macron alisema ya kuwa Atapinga uwezekano wa kupeleka vikosi vyake nchini Ukraine mwezi uliopita, ambapo mwezi uliopita kiongozi huyo wa nchi ya Ufaransa alitangaza kuwa silaha za nchi hiyo zilizotumwa nchini Ukraine pamoja na makombora ya masafa marefu zinaweza kutumiwa kupiga malengo ndani mwa nchi ya Urusi. Asante sana kwa muda wako. Taarifa zaidi pia endelea kutembelea JMTV kila siku na kila wakati, na pia hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo JMTV na kufahamisha kila wakati kutoka mataifa mbalimbali, Urusi, Ukraine, Ufaransa, Marekani na mataifa mengine uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.